Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo. Lakini kadhalika kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
alafu tutazame mimi na wewe maneno haya tunayafanyiaje kazi, na ikiwa tunayafanyia kazi tunapata nini, na hiyo nini tuliyoipata aliijuaje Mtume Muhammad karne ya 7, na kadhalika yamekuja kubainika kwa ufasaha karne hii ya 20. Inaonyesha ubora wa maneno ya Mtume, ubora wa Mtume Muhammad katika ilmu. Hivyo tumsome Bwana Mtume kwa maalumati ya ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekhe zetu alipotusomesha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
alisema Mtume anasema, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Walisema kutabasam kwako kati mbele ya uso wa ndugu yako, basi lile tendo la wewe kuonyesha tabasamu mbele ya uso wa ndugu yako, laka sadaqa, basi kwako wewe Mwenyezi Mungu hukuandikia kama mtu aliyotoa sadaka. Tunakwenda vizuri eh? Nani anataka kuwa mtoa sadaka aliyo mahiri? Tabasam sana, utakuwa umetoa sadaka. Sio ukenue meno, utabasam, utakuwa umetoa sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sadaqa au dau mardakum bisadaqa, yatibieni maradhi yenu kwa kuyatolea nini? Kama kutabasam ni kutoa sadaka, manake tabasam inaweza ikawa ni nini? Tiba, ndio maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mashekhe zetu wakatuambia hapa kuna kitu kinachoitwa rumuzwe, kuna alama za ilmu. Tuweke mstari tuingie ndani, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mashekhe wakatuambia alibtisama, kutabasam, yani kutana na mtu salamu alaikum, uso wako unaonyesha nini? Tabassum. Ukiwa nyumbani pale na mkeo mnaongea, uso wako unaonyesha nini? Tabassum, unatabasam. Sio unaongea na mkeo umekunja uso kama unataka kukata roho vile. Yani acha uso uwe na bashasha, uwe na furaha mbele ya mkeo. Kwanza umetoa sadaka, pili unajidawi, ndio maana yake umejitibu katika hali za aina kadha. Sasa mashekhe zetu wakatuambia alibtisamato, kutabasam, Taj'aluka sa'idan bilfi'li wa tusaiduka ala takhallus min at-tawattur wa tamnahuka madhharan jadhaba. Mashekh zetu akasema kule kutabasamu unapoonyesha kwa ndugu yako, unapoonyesha kwa jamaa yako, kwa mkeo na hata watoto, tajaluka saidan bilfi'l, kutakufanya wewe uwe ni mtu bora kiutendaji. Mwanzo ile tabasamu yako itakufanya wewe kuwa ni mtu bora kiutendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri hapo? Watusaiduka ala takhallus min at-tawatur, lakini kadhalika na kule kutabasam kunatengeneza msaada mkubwa sana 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 kwako na kukunusuru kutokana na maradhi ya stresi. Kuwa na mastress, we tabasam tu, stress inatafuta mahala pa kwenda, inaondoka. Sio ukiwa na stress basi ndio umekunja uso kama vile mtoa roho yuko anakutoa roho sasa tena katika hatua ngumu. We tabasam, utaona tu kuna hasira fulani, yani stress fulani utaziona zinafanyaje, zinaondoka. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Mtume anasema kutabasam kwako katika uso wa ndugu yako ni sawa umetoa sadaka, na kwa kuwa umetoa sadaka, Mtume anasema yatibuni maradhi yenu kwa kuyatolea. Tabasamuni sana nyie mnaotaka kupona kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Tabasam ni ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri eh? Lakini watamnahuka madhharan jadhaba, kadhalika kule kutabasam kutakutengenezea mandhari yenye kuvutia. Mtu anayetabasamu anapendeza kutazamwa. Mtu anayetabasamu anavutia uso wake kuliko mtu aliyokunja sura. Kwanza kimaarifa, ukitabasam katika zile tunaita al-ansija, tishu au misuli iliyo katika uso wa mwanadamu ni 17 tu ndio inafanya irtikha, ndio unapatikana kitu kinachoitwa tabassum, kule kutabasam. Irtikha ni kutanuka kidogo na kuvutika kidogo ili kutengeneza uso na mandhari mazuri kwa anayetabasamu katika hali za namna hiyo. Lakini ukikunja uso, zile tunazoziita al-ansija, tishu au misuli ya uso inayofanya kazi ili uso ujikunje na uwe mbaya, takriban inafanya inayokadiriwa kufikia 88 na kuendelea, ndio uso linakuwa libaya. Mtu kakunja uso, uso mzito utadhania uji, basi mambo yanakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukikunja uso, kwanza unaharibu uso wenyewe, unazeeka mapema. Ukiwa unakunja kunja uso unazeeka mapema, unakuwa upendezi, unakuwa wa ovyo ovyo, unakuwa wa ajabu ajabu. Lakini ukitabasam uso unazidi kuwa wa kijana siku baada ya siku. Kwa hiyo Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kutabasam kwako katika uso wa ndugu yako kunahesabika kutoa sadaka biidhnillah. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo asipatikane mtu wa kununanuna ovyo. Akiwa na mkewe yeye kanuna, sasa mtaongea nini alikuwa mazuri? Akiwa na watoto wake yeye kanuna, akiwa na jamaa zake, wewe unanunanuna nini wewe eh? Tabassam, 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 neema juu ya neema katika tabassum. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo kutabasam kutafanya madhari yako, mandhari yako, muonekano wako utakuwa unavutia katika hali ya namna moja au nyingine, sawa? Indama yabtasim, pindi mwanadamu anapotabasam, yufrizu dimaghu al-androfina, ubongo wa mwanadamu huwa unazalisha aina ya homoni inayoitwa al-androfina. Tukizungumza al-androfina tunazungumza zile albabaidat, yani aina ya kemikali hizi zinazalishwa pale na zinakuwa kama anaqilul asabiyu, kama neurons ambao hupeleka taarifa njema katika mwili, basi na mwili hutengeneza furaha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kutabasam ni jambo bora, kutabasam ni dawa, kutabasam ndio furaha yenyewe, kutabasam ni ponyo, kutabasam ni sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu anapotabasam, yufrizu dimaghu al-androfina, ubongo huwa unatoa homoni inaitwa al-androfin. Na hii androfin inatolewa wapi? Tahta almihadi, chini ya ubongo wa mwanadamu, na katika tezi inaitwa annakhamia, tezi kiongozi katika ubongo wa mwanadamu, ndio inatengeneza aina ya homoni hii ya al-androfin. Kanuni ya homoni hii huwa inaondoa maumivu. Kwa mfano, kuna baadhi ya vidonge nyewe mnakunywa, Mnaita nini? Painkiller zile, sijui panado zile, panado zina al-androfin, ndo ambayo inasababisha wewe ikate yale maumivu, kwa sababu inatengeneza taazizi ya kufanya ubongo utengeneze homoni ya al-androfin kwa wingi, hivyo inakata maumivu. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo sasa ukitabasamu unakata maumivu katika mwili. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mtume anasema ukitabasamu umetoa sadaka, na sehemu nyingine Mtume anasema ukitoa sadaka umejitibu. Naona mambo haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wayatamathalu amalu al-androfina fi takhfifi shuuri bil alam, na miongoni mwa kazi za msingi kabisa za homoni hii inayoitwa al-androfina, miongoni mwa kazi zake ni kupunguza au kuondosha kabisa maumivu kwa mtu ambaye mwili wake una maumivu. Hivyo wewe mwenye maumivu makali, tabasamu, onyesha tabasamu yako, basi hii kwako itaponya na kupunguza maumivu biidhnillah. Wa khafdhil ijhad, lakini na kuondosha stress na msongo wa mawazo. Yani ukitabasamu unaondosha stress na msongo wa mawazo. Ukikunja sura unakaribisha stress na msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukikunja sura unajiua, ukitabasamu unajiacha hai. Ndio maana yake. Tunakwenda vizuri eh? Ndio mtu anasema acha nicheke niongeze siku za kuishi. Kweli, sio uongo, hakika kabisa katika maneno kama haya. Lakini kadhalika wataazizu jihazi lmanaa, kadhalika ukitabasam, hii inatengeneza na kuzitia nguvu chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Tabasam inafanya mwili unakuwa imara, na ukiwa unakasirika kasirika, unakunja kunja uso, hueleweki eleweki, unaufanya mwili unadhoofu na utafililia mbali. Kwa hiyo ukifa wakunja kunja uso hatari. Kunjua bana uso wewe, mambo yaende vizuri inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kutabasam kwako katika uso wa ndugu yako basi ni sawa na mtu aliyotoa sadaka. Lakini kadhalika mashekh zetu akatuambia alibtisama, kule kutabasam, taudu nabadhati alqalb ila tabiatiha bisuratin akbari. Kutabasam kunarejesha moyo au mapigo ya moyo wa huyu mwanadamu yapige kwa kiwango na taratibu zake, tena kwa wakati wa haraka zaidi. Ukipata mshtuko fulani, tabasamu, utaona mapigo ya moyo yanashuka, yanakaa katika mustawa wake, mambo yanakwenda vizuri. Mtume anasema kutabasamu kwako katika uso wa ndugu yako huisabika umetoa sadaka, na sadaka nayo Mtume anasema jitibuni maradhi kwa kuyatolea nini? Sadaka, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akija kwako mtu muonyeshe tabasamu, hata kama yeye ni adui, wewe onyesha tabasamu, utanusurika na vitimbwi vyake. Hata kama yeye ni mtu muovu kwako, onyesha tabasamu, utanusurika kutokana na uovu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa majumbani huko ndio balaa, tuonyeshe tabasamu kwa wake zetu, na wake zetu nao waonyeshe tabasamu kwetu, kila mmoja atabasamu kwa mwenzake. Hii inatengeneza mambo mazuri. Unajua homoni hii al-androfin inaandaa pia na tendo la ndoa eh? Kwa mujibu wa maarifa, homoni ya al-androfin pia inaandaa tendo la ndoa. Kwa hiyo mume akitabasam kwa mkewe na mke naye akatabasam kwa mumewe, hawa wote wawili miili yao inatengeneza homoni ya al-androfin. Nafsi inatulia, nafsi ikitulia akili inatulia, akili ikitulia vizuri, tendo la ndoa linakwenda kwa ufasaha mkubwa zaidi, mambo yanakwenda vizuri pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutengeneze majumba yetu, tabasamu zitawale, kukunja kunja uso na kukunja sura hatuhitaji majumbani, kwa sababu kuna madhara na hakuna faida yoyote. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabb, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.